Huwezi tu kufanya kukaza fuvu na kufanya shingo ngumu na kusema ninyi si hamkuchimba Pi, sisi tunaenda zetu open mainnet, shauri yenu. Wewe huwezi kufanya hivyo kwenye hii dunia. Hii nguvu ya hii dunia ni kubwa. Kuna matajiri wameishikilia dunia. Mtu ameshikilia mabenki yake na ni tajiri mkubwa duniani na mabenki yake, unataka tu kumpiku mara moja kusema eti hizo fedha zake ghafla kuna mtu anamiliki Pi milioni 5, Pi milioni 5, ameshampindua yule. Hawatakuacha wewe kirahisi. Kwa hiyo na yeye Dr. Nicholas na Pi Core Team, kwa sababu wanajua kwamba okay, ndivyo dunia ilivyo. Wanafanyeje? Fanya hivi, ukitaka mradi wako utetewe na watu wenye nguvu, wape hisa kwenye huo mradi. Ngoja nirudie. Ukitaka mradi wako upiganiwe, yani we ukae pembeni alafu unaanza kuona watu wanavyopigania huo mradi, wanautetea, wanaulinda. Unajua Dr. Nicholas nguvu alionayo ni hii community. Kwa nini? Alitumilikisha Pi na akatutengenezea uongozi wetu, tukajikuta tumetengeneza thamani ya Pi wenyewe, tunaipenda Pi, kwa hiyo tunaitetea Pi, tunaipigania. Hata kama yeye amelala usingizi, sisi tunapigania Pi yetu ifanikiwe. Kwa nini? Alitumilikisha. Ukianzisha kampuni yako na ukataka wafanyakazi wako waipiganie hiyo kampuni kule nje, wape hisa za kampuni yako. Na utumie huo mfano nikurudishe kwenye Pi. Pi Core Team wameendelea kuvuta subira kidogo kwa sababu kuna strategic partnership za matajiri na mataasisi na watu wakubwa wanaotaka kuingia ndani ya mradi wa Pi. Waingie kwa njia ya kumiliki Pi, kulinda, kusekiwa, kulinda ule utajiri wao. Sasa sizungumzii matajiri wa hapa Tanzania au wa wapi, hapana. Nazungumzia big boys wa dunia. Hao ndio ninaowazungumzia. Sasa kwa maana hiyo, ndugu zangu, imani yangu mimi na utafiti wangu na fikra zangu zinanituma kwamba wao kuendelea kufanya hizi strategic partnership kuna wafanya wachelewe kuzindua open mainnet haraka. Kwa hiyo ujumla wa hizi sababu tatu nilizozitoa kwamba wanaendelea kuandaa global audience kubwa, tuingie open mainnet tukiwa wengi, angalau wallet milioni 100 hizo ni mimi nimetaja hizo kwa kumquote Doris In, au wanaendelea kutengeneza kubroaden coin yetu ijidhihirishe na ionekane kwamba ni utility coin na sio asset, sio digital asset. Ili kuendelea kuwashawishi SEC wasitufuatilie, ili hata tunapokuja kuzindua source code inayotaja thamani isionekane kama tulikuwa kwenye investment contract. Kwa hiyo wanajaribu kushawishi kuonyesha kwamba si mnaona wenye coin yao wanaitumia kama utility coin, wanaitumia kununua bidhaa na kuuza bidhaa. Lakini sababu ya tatu, kuendelea kuwin na kusecure more profitable strategic partnership duniani. Nadhani hizi sababu tatu zinaweza kuelezea kwa nini wanaendelea kuchelewa open mainnet. Sasa open mainnet itafanyika lini? Narudia kusema Pi Core Team hawajatangaza siku ya open mainnet. Tusije tukawalisha maneno mdomoni. Hawajatangaza, hawajasema ni mwezi wa 7, hawajasema ni mwaka, ni mwezi wa 8. No, sisi ndio tunajaribu kupredict kutokana na matendo yao, kutokana na mwenendo wao. Imagine sasa hivi wana run kitu wanachokiita Pi marketing strategy na wamekipa miezi 3. Alafu wamesema auction ile domain auction inafanyika mpaka tarehe 28 mwezi wa 6. Alafu tunaelewa uzinduzi wa hii miamala mikubwa duniani, I mean, hii mifumo mikubwa duniani ya kifedha inayoenda kutokea. Sasa ukijumlisha hayo yote, tunapotazama sisi ndio tunaosema ndani ya hii miezi 3 pengine kitakachofuata kwenye Pi 2 day, Pi 2 day, pengine kitakachofuata hapo ni uzinduzi wa open mainnet. Tumesema sisi, na mimi naendelea kuamini hivyo, lakini nataka niwashawishi ndugu zangu, ama itatokea siku hiyo ndani ya hii miezi 3 au haitatokea hata ikaendelea kuahirishwa mpaka mwakani, asiwepo mtu wa kuuza Pi yake, asiwepo mtu wa kukata tamaa, asiwepo mtu wa kugive up, na asiwepo mtu wa kupoteza matumaini kwenye mradi wa Pi.
Ndugu zangu, kinachotengenezwa ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye hii dunia. Kwa hiyo linahitaji maandalizi, linahitaji kuvuta subira. Ebu upatie huu mradi, ebu uweke huu mradi kama jambo ambalo litakufaidisha wewe na watoto wako na wajukuu zako. Hata usipoula wewe, wataula watoto wako na wajukuu zako. Usiukatie tamaa. Usiukatie tamaa. Hebu naomba kwa dakika 2-3 nijibu zile swali la ndugu yangu aliyekuwa akiuliza kuhusu hivi, anasema hivi inawezekaneje hao matajiri au hao wafanyabiashara si wanahitaji Pi? Sasa kwa nini kitu ambacho leo kinapatikana kwa shilingi 2,000 eti ndani ya wiki moja mbili kinaweza kweli kikafikia milioni 800? Kwa nini huyo mtu asubirie aje aniuzie bidhaa zake kwa dola 314,000 kwa jinsi hivi, kwa Pi ya jinsi hivi, wakati hiyo Pi angeweza akazinunua leo? Naomba nitumie dakika mbili chache ni wajibu hawa rafiki zangu kwa ufafanuzi ambao unaweza ukawafaidisha wengine pia. Mimi kwanza ninapenda watu wenye mawazo chokonozi. Mimi kama mnavyonifahamu ni mtu wa mijadala. Mi sioni shida kama mtu akinipinga, lakini basi unipinge kwa hoja. Tafuta hoja ambazo zina msingi ili tujadiliane, na ninapojaribu kukuelimisha au kukupa mawazo yangu, na wewe jitahidi kuwa mwelewa upande wangu. Pengine mimi kuna ninachokijua zaidi kuliko wewe. Ukikigundua hicho, basi usinipinge tu kwa sababu ya kupinga. Hapana. Kama umeuliza maswali, basi ni vizuri ukawa na ile attitude ya kutaka kuelewa ukielimishwa. Alright. Iko hivi ndugu yangu. Kwanza kwa ule ujumbe niliotumiwa, ni inaonekana mtu anauliza, anasema ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini, akili ya kawaida haiwezi kukubali kwamba Pi iuzwe leo dola nusu dola kwenye exchange, alafu baada ya mwezi mmoja au miwili eti ije iuzwe dola 314,159. Nakubaliana na wewe kabisa kwa moyo mnyofu, nakubaliana na wewe kwamba haiingii kwenye akili za kawaida. Kwa hiyo mpaka hapo tuko pamoja, nakubaliana na wewe. Ni kweli akili ya kawaida haiwezi kuelewa hicho kitu. Lakini nikwambie hivi, mradi wa Pi sio wa akili ya kawaida. Akili za kawaida zote hazitauelewa mradi wa Pi. Kwa hiyo nimekukubalia, lakini nataka unielewe, huu mradi wa Pi ni wa akili kubwa. Kwa hiyo akili kubwa itaelewa hicho ulichokisema kwamba akili ya kawaida itaelewa. Mpaka hapo naomba unielewe. Akili kubwa, the big brain, itaelewa hiki ninachokizungumza. Sikiliza vizuri. Mimi nimeshaelekeza mara kwa mara kwamba Pi coin haipitii njia ya kawaida ya coin zingine tunazozijua. Kwa mfano Bitcoin mnajua ilivyokwenda, ikaanza kuuzwa 0.0 0 ngapi 8 mpaka ikapanda ikapanda mpaka leo imefika kwenye, kwanza ilifika 105,000 ikarudi tena chini, ndio inaanza kugain momentum kidogo sasa hivi. Pi sio asset, sio digital asset kama Bitcoin. Hapana. Ndugu yangu, naomba unielewe. Hebu jifunze basi, kama akili yako haielewi, hebu naomba ukafanye utafiti tofauti ya digital assets na utility coin, yani fedha. Hebu nikuulize, BOT walipo print fedha ya Tanzania, hiyo fedha ya Tanzania ilianza kuuzwa au ilianza bei kuanzia chini chini mpaka ikapanda ikaitwa sasa hii ni Msimbazi, hii ni noti ya 10,000. Tunasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni fedha. Okay. Sasa fikiri kwa mkondo huo huo, Pi ni fedha. Yaani Pi ni fedha ya kununulia vitu. Kwa hiyo Pi haihitaji kupanda thamani. Hapo tu ndipo tunapopishana. Mpaka unasema akili ya kawaida haitaelewa. Ni kweli akili ya kawaida haitafanyeje? Haiwezi kuelewa. Lakini ukielewa hiki ninachokuelekeza utanikubalia. Pi ni fedha. Na ndicho ambacho Dr. Nicholas na Pi Core Team wanapambania SEC wakielewe.
Tukiruhusu Pi itafsiriwe kwa huo mkondo unaozungumza wewe kwamba itaanza kupanda kidogo kidogo, maana unasema mimi GCV sipingani nayo, ila nadhani itafikiwa labda baada ya miaka mingi sana. Sasa maanake unazungumzia digital asset, wewe unazungumzia asset ambayo inapanda, ina appreciate kidogo kidogo. Maanake tumeshahama sasa, sio utility coin tena, imeshakuwa asset. Na ndicho ambacho tukikubali tu hivyo, tukikubali hicho unachokitaka wewe, tunaingia kwenye mtego wa SEC, na hatutaki kuingia kwenye mtego wa SEC. Umeona eh? So Pi ni utility coin kwa sababu ni fedha, itazinduliwa GCV thamani yake kwenye smart contract, tuhudumiane sisi kwa sisi kwenye ecosystem ya Pi, tuhudumiane kwa ile thamani. Hawa wanaodharau thamani ya pesa yetu huko kwenye exchange platform watatufuata tukiwazidi kwa idadi ya miamala. Umeelewa eh? Kwa mpaka hapo nadhani nitakuwa nimejibu kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili unachouliza ni kwamba nani atakayekubali kuja kuniuzia mimi bidhaa kwa Pi kwa kuzingatia thamani ya GCV wakati hii fedha hiyo Pi kwa sasa inapatikana kwa bei sawa na bure? Kitu ambacho hukielewi ndugu yangu, wewe unasema baada ya miezi miwili nani atakayekubali kuuza bidhaa zake kwa thamani ya GCV? Yaani wewe unajaribu kufikiri kwamba hilo jambo litatokea mbeleni baada ya miezi miwili. Mimi sasa nataka nikuthibitishie kwamba halitatokea baadaye, tayari limetokea na linaendelea. Yaani wanaopata shida ni wewe na mimi na sisi mapioneers wachache tulioko kwenye nchi zetu hizi ambazo hatutaki bado kupractice. Lakini nikuhakikishie kuna watu tayari, sio kwamba eti nani atakayekubali baadaye kuja kuuza eti bidhaa zake kwa thamani ya GCV. Tayari watu wameshauza. Na hivi tunapoendelea hivi ninavyozungumza na wewe, Tanzania hii kuna watu wanauziana bidhaa kwa nusu Pi na nusu fiat currency. Na wanaposema nusu Pi maana yake ni nini? Eh? Yaani tuseme bidhaa inauzwa shilingi 100,000. Anakuambia nipe shilingi 50,000 kwa fedha za Tanzania, alafu ile 50,000 nyingine nilipe kwa kutumia Pi. Lakini sio Pi nzima, unampa Pi yenye thamani kwa kutumia ile GCV. Kwa hiyo tayari inafanyika. Wewe ni ambacho ukielewe ni nini? Mbona tayari inafanyika? Kwa sababu kichwani unatafakari kwamba ni nani atakayekubali kuja kufanya hivyo. Basi jiulize, hawa wanaokubali sasa hivi kwa nini wanakubali? Sawa sawa eh? Na hivi ninavyoongea na wewe, Tanzania kuna watu wanafanya hivyo. Eh? Nchi za Afrika wengi, Nigeria, kila siku tunaona barter trades zao wanavyoendelea kila siku mtaani, wanafanya hivyo. Indonesia, China, India, duniani kote kuna watu tayari wanaendelea na GCV. Kwa hiyo hawasubiri uzinduzi, tayari wao kwa hiyo hicho unachokisema wewe kwamba ni mfanyabiashara gani atakayekubali kuja kuuza tu miezi miwili baadaye wakati leo inapatikana bure. Mbona tayari, yani wakati sasa hivi inauzwa 0.65 huko kwenye exchange platform, tayari kuna watu huku nje wako tayari, wako radhi, wanauziana bidhaa kwa GCV. Wewe hilo alikushangazi? Kama hilo la baadaye la kushangaza, hili la leo alikushangazi? Nikupe hiyo taarifa. Kuna watu BYD company ya China imeuza magari zaidi ya 10 kwa GCV. Huyu ndugu yetu bado nafanya utafiti nijue huyu Zito Realtors wa Marekani, Florida, yeye mpaka sasa hivi ameshauza apartment ngapi? Nitakuja tu niwape taarifa. Lakini tayari kuna makampuni yanaendelea kuuza apartment. Yani hivi ninavyozungumza kuna, yani kama unavyotumia Bitcoin kununua nyumba, watu wanatumia Pi kununua nyumba Marekani, Florida. Kuna kampuni hii ya Cube Motors, wao walitangaza kabisa wakasema sisi hatutasubiri open mainnet, tayari wanapokea Pi kiwandani na wanawapa watu magari. Na kuuliza ndugu yangu wewe unayeshangaa kwamba ni kampuni gani au ni mtu gani atakayekubali baadaye, au labda useme hizi ni taarifa za uongo, si uzitafiti basi? Usikae kwenye kaulimwengu wako kwako, tafiti, utagundua kuna watu tayari wanaendelea kufanya biashara kwa Pi.
Kwa hiyo isikushangaze kwamba miezi miwili ijayo ni kina nani atakao kubali kutumia GCV wakati leo zinapatikana bure sokoni. Ikushangaze kwamba leo wakati ziko bure sokoni tayari kuna wengine wanafanya kwa GCV. Ndio hiyo ikushangaze sasa. Lakini niende kukupa kipengele cha tatu cha jawabu lako. Kwa nini mtu akubali baadaye kukupa bidhaa yake kwa GCV wakati hiyo Pi anaweza akaipata bure sokoni? Na unasema hao wafanyabiashara si ajikusanyie leo hizo Pi. Iko hivi ndugu zangu, kwanza wameshajikusanyia na wanaendelea kujikusanyia. Kwa hiyo cha wewe kusema si wajikusanyie ni kuhakikishie wanajikusanyia na wameshajikusanyia. Kwa hiyo utajiri tayari wameshaukusanya. Lakini kitu usichokielewa ni hiki ndugu yangu, sikiliza vizuri eh? Hapa ndiko pata kufungua ufahamu. Ni hivi, huu mradi wa Pi ni mradi wa jamii, sio mradi wa Dr. Nicholas. Ili ufanikiwe unahitaji kupiganiwa na kila mwana pioneer. Kwa hiyo au unaowashangaa wewe kwamba wamekubalije kupokea malipo kwa Pi ya GCV wakati Pi zinapatikana bure kule exchanges, sio wa binafsi. Hiki ndicho ambacho wenzako wafanyabiashara wakubwa huwa wanakifanya. Sikiliza vizuri, mimi nimesoma biashara, sikiliza vizuri. Kwenye kampuni zao au kwenye biashara yao, wanapoona jambo kama hili la Pi ambalo linakuja kuwafanya matajiri wakubwa, wanafanya hivi: wanatenga sehemu ya fedha, wanatenga sehemu ya mali za kampuni itumike kuupambania mradi wa Pi. Yaani wanasema hivi, labda kampuni yetu kwa mwaka tunatengeneza faida ya trilioni 1 za Kitanzania au tuseme bilioni 1 ya Marekani. Hiyo ni faida tu. Wanaamua kutenga, kwa mfano, so wanajua faida ya huu mradi wa Pi ukifanikiwa. Huu mradi wa Pi ukifanikiwa na wao watakuwa matrilionea. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatenga sehemu ya zile faida zao, wanaamua kuzipoteza, yani kama vile wanatupa baharini. Wanaipoteza ili ikigeuka baadaye mradi umefanikiwa, wanakuwa matrilionea wakubwa wamefanikiwa. Na ikitokea huu mradi umefeli, basi wote tumefeli, tumeanguka. Kwa hiyo wanachokifanya ni nini? Wanaamua kwamba katika bidhaa tunazozitengeneza kiwandani, katika huduma hizi tunazozizalisha, tunatenga sehemu, tunaziingiza ndani ya huu mradi wa Pi, tunazitoa kama vile tunazitoa bure. Ikienda imeenda, ikifanikiwa imetuletea faida, kwa sababu hata wao wanamiliki Pi. Kwa hiyo hata wao wangetaka Pi iwe na thamani ya GCV, ndugu yangu. Yaani hata wao unaowashangaa, na wao pia wanamiliki Pi kama wewe, ila wao wanazo nyingi kuliko wewe, na wanataka hizo Pi ziwe na thamani ya GCV. Zisipokuwa na thamani ya GCV hawana utajiri, lakini zikiwa na thamani ya GCV wanao utajiri. So wanachokifanya, wanaipigania hiyo Pi, hawamwachii Dr. Nicholas apiganie mwenyewe. Kwa hiyo hawana huo ubinafsi unaosema wakumbatie bidhaa zao na huduma zao. Wanasema tukubali kuendelea kufanya miamala kwa GCV ili hii miamala iprevail. Itakapo prevail wote tutafanikiwa. Kwa hiyo hayo makampuni makubwa yaliyokubali kutoa magari, yakakubali kuuza apartments, yanakubali kuuza bidhaa. Sasa hivi tunavyoendelea, wanaendelea kufanya hivyo, na hata kwenye open mainnet wataendelea kufanya hivyo, ambao wewe unawashangaa kwa nini wakubali. Washajikusanyia Pi za kutosha, ila sasa wanazipigania ziwe na thamani ya dola 300,000 ili Pi zao ziwe na utajiri mkubwa. Wanazipigania kwa kukubali kutoa sehemu ya mali zao kuziuza kwa thamani ya GCV ili ile miamala itaendelee kutengeneza utility coin ya Pi ionekane thamani yake ni GCV. Ndicho tu ndugu yangu wanachokifanya. Ndio hiyo logic unatakiwa uielewe. Wanakubali kufanya hivyo ili kupigania mradi wao. Maana yake hao unaowashangaa kwamba wanakubalije ni kwamba wao wameshaukubali huu ni mradi wao, wanaupigania ufanikiwe. Hawataki kumsubiri Dr. Nicholas aje na miracle au magic fulani ya kuactivate source code eti ndio iwe na thamani. Wanataka waupiganie wenyewe. Kwa hiyo na wewe ni kutie hamasa, ingia kupigania. Na wewe kanunue kiberiti, kanunue sukari, kanunue kitu chochote dukani, nenda kwenye barter trade, nenda kwenye mikusanyiko yetu ya pioneers, na wewe uze kwa GCV. Maanake unachukua milioni zako 2-3 unaziweka kwenye mradi huu ili na wewe miamala ya GCV iendelee kufanyika, uiwezeshe. Tupiganie wote GCV ifanikiwe. Nafikiri utakuwa umenielewa. Na nafikiri ndugu zangu wengine Mtakuwa nimenielewa. Wakati naelekea kumalizia, nataka nizungumze jambo hili muhimu la mwisho kabisa. Ndugu zangu, mimi ni rafiki yenu, ndugu yenu, pioneer mwenzenu, Prophet Abraham Laizer. Na kwa upendo mkubwa kabisa nataka nikupe ushauri wakati namalizia makala yangu. Nataka nikupatie ushauri huu. Fanya hivi, hii Pi project mimi ninaamini asilimia zaidi ya 90 itafanikiwa. Lakini inaweza ikatuingiza open mainnet ndani ya wiki moja ijayo, au ndani ya mwezi mmoja ujao, au ndani ya miezi mitatu ijayo. Who knows? Mazingira yanaweza yakabadilika ghafla. Pi Core team akasema tutaingia open mainnet mwakani. Mimi ndugu zangu nimejiwekea, sasa leo nawafunulia siri ya moyo wangu. Mimi nimejiwekea kwamba huu mradi tutauingia open mainnet miaka 3 ijayo. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo ili niwe na stamina ya kusubiri. Na nimejiwekea kwamba hata ikisubiria miaka mingine 5 mbele, nimejiwekea hivyo ili niwe na stamina ya kusubiri. Ni bora uamini, wanasemaga ushoot to the sun, if you miss the target you will hit the star. Yani uwe na malengo ya mbali, Ili ikishindikana basi angalau uangukie kwenye unafuu. Ni kwamba nikiweka, ingawa ninaamini huu mradi utafanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90, lakini nikijiwekea pressure kwamba nataka ifanikiwe mwezi wa 7, nianze kula matunda ya Pi. Je, ikitokea ikaahirishwa? Je, ikitokea ikaahirishwa mwaka mwingine na mingine na mingine? Nitakuwa kwenye pressure. Kwa mimi nimejiwekea kwamba mimi ndugu yenu pioneer mwenzenu nimejiwekea kwamba huu mradi natamani uingie open mainnet kesho kutwa, lakini hata usipoingia nimejiwekea kwamba malengo yangu ni kwamba utakuja kuingia open mainnet miaka 3 au hata 5 baadaye, ili niendelee kuwa na nguvu hii hii, nisipunguze spidi, nisipunguze bidii na wala nisipunguze juhudi za kuchimba. Mimi ningewashauri mfanye hivyo ndugu zangu. Fanya bidii na juhudi kwenye mradi wa Pi kana kwamba tunaingia open mainnet kesho, lakini relax kana kwamba bado tuna safari ya miaka 3 5 mbele yetu. Kwa hiyo ikiwezekana, kama Madam Doris In anavyotushauri siku zote, hakikisha unayo kazi unayoifanya inayokupatia kipato ya kuendelea kutunza familia na maisha yako yaendelee kama kawaida, as if Pi haipo. Na pengine wenzangu ni wadokeze kitu. Wale wazee wenzangu wa miaka iliyopita kidogo, mmepitwa kidogo na teknolojia na masuala ya digitali, lakini nataka niwadokeze ndugu zangu kwamba sasa hivi utajiri umehamia kwenye space ya digitali. Wengi wetu tulifundishwa kwamba mali ipo shambani. Kwa hiyo unatoa jasho, unapigana usiku na mchana, au unaenda makazini, maofisini, unaajiriwa miaka yako 30 40 unatumika, na ndipo baadaye unaamini utatengeneza utajiri wa kifamilia. Ndugu zangu, kuna watoto wadogo sasa hivi wanajifunza masuala ya teknolojia, anaingia kwenye mitandao miezi 3 4 5, baada ya mwaka mmoja mingapi, miaka 2 akiwa kwenye mitandao hii anatengeneza utajiri unaoutengeneza wewe kwa miaka 30 kazini kwenye ajira yako. Hebu msiwe nyuma ndugu zangu. Mimi ninawashauri kama ndugu yenu, kama pioneer mwenzenu, pambanieni Pi, lakini ingieni kwenye mitandao, jifunzeni fursa zilizoko kwenye mitandao. Kuna utajiri mwingi sana kwenye mitandao. Nisije nikakuingiza kwenye matatizo mengine. Fanya hivi, mimi sijawahi kuwa mchoyo. Michael Tayo, unaanza kuniuliza maswali. Kuna fursa nyingi sana kwenye mitandao hii. Mimi ndugu yenu sijawahi kuwa mchoyo. Ikiwa kweli una nia ya kutaka kujua namna ya kupata utajiri ulioko kwenye mitandao. Sasa hivi ndugu zangu, mimi sina tena ule muda wa kutrain watu, ndio maana siwezi kutangazia. Sina muda wa kufanya training. Mimi miaka ile ya 2013 14, Nilianza kujifunza masuala ya forex trading, nilisoma kuna chuo cha Marekani wanaita Market Traders Institute, nimelipa mapai nyingi, madola mengi. Nimeshapigwa pia na mimi ndugu yenu, nimepigwa sana kwenye mitandao. Yaani mimi nimepigwa sana madola mengi kwenye, nimepigwa na utapeli mwingi kwenye mitandao hii. Lakini huko huko ndio unajifunza, unapopigwa pia ndio akili inakaa sawa. Mimi nimepigwa miaka hii ya 18, 19 hii nimepigwa mpaka nikasema ngoja nijiondoe kwenye mitandao kwanza. Lakini ndio hivyo, unaondokaje kwenye space ambayo ndio imekusanya utajiri wa dunia? Lazima tupambane humu humu kwenye mitandao. Hivi ninapozungumza na ninyi sasa hivi ndugu zangu, kuna uwezekano kabisa mtu ukawa na dola zako 200, 300, 400, alafu ukatengeneza ndani ya miaka mitatu, minne, mitano, ukatengeneza utajiri wa kula wewe na ukoo wako mzima. Sikilizeni, ikiwa kuna mtu sasa hapa mnisamee kama kwa sababu nia yangu ni kumsaidia. Kama kuna mtu ameshajiwekeza kwenye Pi, anafanya vizuri Pi, maana sitaki mtu mzembe kwenye Pi. Mimi najua Pi ndo game changer. Hakuna utajiri mwingine wowote unaweza kuutengeneza kwenye masuala ya digitali tofauti na Pi. Pi ndo king kwa sasa hivi. Yaani tuendako miaka miwili, mitatu, mitano ijayo, nataka nikwambie dunia itatikiswa na Pi. Dunia nzima itatikiswa. Hakuna utajiri unaoweza kutengeneza nje ya kama Pi. Kwa hiyo cha kwanza, ushauri wa kwanza nitakao kupatia, kama utanitafuta, hakikisha una akaunti ya Pi, hakikisha unaichimba vizuri, hakikisha umeisekiwa vizuri, hakikisha unajielimisha, tumia hela, tafuta madarasa, tafuta elimu ya Pi, mradi wa Pi, jielimishe. Ndio uwekezaji mkubwa nitakao kufundisha kwa sasa hivi. Lakini jambo la pili, ikiwa umeshafanya hilo na unahitaji kitu cha pembeni kingine cha kukusaidia, kama unaweza kupata vidola vyako 200, 300, 400 na unahitaji kutengeneza utajiri sambamba na wa Pi kwenye masuala ya mitandao, mimi nitakushauri. Mimi sasa hivi sina muda wa kufundisha. Mimi nilijiingiza kwenye hayo mambo, masuala ya forex trading, masuala ya crypto, masuala ya uwekezaji, smart contract nimezisoma, nafuatilia DeFi zote zinazifanya.